Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amekuwa wa hivi punde kutoa shinikizo kwa serikali kuhusu visa vya utekaji nyara ambavyo vimeshuhudiwa nchini. Gachagua alizungumza nyumbani kwake kaunti ya Nyeri, amesema kuwa mauaji na utekaji nyara hakutasaidia kutatua shida zinazowakumba Wakenya. Haya yanajiri huku maswali yakizidi kuibuka kuhusu kutoweka kwa vijana wanne kwa juma moja baada yao kuchukuliwa na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi.
When it started to be used as a means of handling public disquiet, has now escalated into a full-blown and terrifying pattern of how this administration handles criticism. Abductions, forced disappearances, and extrajudicial killings have become alarmingly frequent, to a point we now have certain quarters trying to justify this as a means of handling grievances. I say this because the victims are overwhelmingly young Kenyans whose only crime is the innovative ways they have employed to speak out against the political establishment. Unfortunately, this government strategy of trying to scare Kenyans into silence while they go ahead and lie, loot and destroy our nation cannot and will not hold. In fact, it is just another example of how disconnected this particular administration has become with the reality of where Kenya is today.